Na ambacho tunakifanya ni kuhakikisha watoto wetu wanasoma. Hicho ndio tunachokifanya, ndio zawadi pekee ya kumpa mtoto, ni kuhakikisha anasoma. Kama ana uwezo aende mbele, kwa sababu sisi kama wazazi hatujui maisha ya huyu yakoje. Kama ambavyo mzazi hujui lini utakufa, hujui lini utavunjika mguu, hujui lini utaumwa, basi hujui na maisha ya mtoto wako ya mbele yakoje. Kwa hiyo kama mzazi, wajibu wako wa kwanza ni kujenga misingi mizuri ya maisha ya mtoto wako. Kwa hiyo watoto, mjielewe kwamba leo ni siku yenu ya ukombozi. Msikae kwa huzuni. Mungu amejua tatizo lenu na anatoa nafasi ya pekee kwenu. Akifaulu kwenda kidato cha tano, huko utaratibu kule anasoma bure, wewe unagharamikiwa nauli. Na sisi, Mheshimiwa mgeni rasmi, halmashauri ya wilaya ya Kongwa tunapeleka sana watoto wa maskini. Hii form 5 na 6 wote ambao hawana uwezo tunawalipia gharama za kwenda shuleni, uniform, madaftari. Lakini kwa sababu tunawapenda, ni halmashauri pekee ya mkoa wa Dodoma ambayo tunasomesha watoto wanaofaulu kwenda kwenye vyuo wanakosa mikopo. Wengine wa kidato cha 4 wanapangiwa vyuo, wazazi hawana uwezo. Mpaka sasa tumeshalipia watoto wenu milioni 36.
Kuna vishawishi vya namna hiyo. Ndiyo maana tukasema ni vizuri tukaitana na wazazi wahusika wa hawa watoto. Sisi kwa ngazi zetu za kawaida katika utendaji wa kazi tuko huko chini, tunazungumza sana na hawa watoto kama viongozi, kama madiwani, tunazungumza nao sana katika mazingira yetu, tunazungumza wakati mitihani inakaribia, kabla ya mitihani, lakini watoto wanashuhudia wengine wenyewe kabisa kwamba mimi baba amesema nisifanye vizuri kwa sababu mama amesema nisifanye vizuri kwa sababu baba hana uwezo, baba ameenda sijui kwenye wapi wapi huko kutafuta riziki, kwa hiyo au baba sijui yukoje. Wengine wanasema mama, unaona mama kasema nisifanye hivyo kwa sababu yuko mwenyewe peke yake. Yaani kuna sababu nyingi mbalimbali, lakini mojawapo ya sababu kati ya hizo nyingi ni nyingine ni pamoja na kuishi tofauti kati ya mzazi wa kiume na mzazi wa kike. Hii nalo ni jambo jingine ambalo linamwacha kijana njia panda. Sasa haya yote yatusaidie, kwa sababu unakuta baba yupo, mama yupo, isipokuwa kwenye ndoa ndiyo kuna mtafaruku. Kwa hiyo hawawajibiki ipasavyo kwa ajili ya huyu mtoto. Na kwa kuwa wazazi wenyewe tuliamua na wewe na wao wawepo, basi kwa namna utakavyoongozwa kwa heshima na busara zako unaweza ukaona hata namna gani na wao wakatoa ushuhuda au maelezo kwa nini watoto wako hivi, baada ya wataalamu wetu wa elimu kuchambua kuona kwamba hawa wangefaulu wote kutokana na mitihani ya nyuma na mazoezi ya huko nyuma. Kwa hiyo ndugu wananchi, wazazi wenzangu, vijana wetu na viongozi mliopo, lengo letu ni jema kwamba hawa tusiwapoteze. Huwezi kujua Mungu amewapangia nini hawa vijana. Na hata vijana wenyewe nyie msiamini tu kwamba mbona yule yuko hivi. Kwa nini wewe ujilinganishe na yule? Kwani wewe ndio yule? Kila mtu yuko kivyake na ameletwa duniani na Mwenyezi Mungu kwa namna Mungu alivyoona kwamba atatumikaje katika ulimwengu huu. Na haya ndiyo mazingira ya elimu ndiyo yatakufanya kama ni umasikini uondoke. Ukisoma hata ukirudi nyumbani, kama ni mkulima utalima kwa tija, kama ni kufuga utafuga kwa tija, kama ni biashara utaifanya kwa tija, kama ni ujasiriamali utaufanya kwa tija, kuliko ambapo ukaishia hapa kwenye darasa hilo la saba, tena sio kwa namna ya akili yako, ila unafundishwa ufanye hivyo. Nilikuwa nawaambia watoto mahali pengine kwamba mzazi wako ana umri wa miaka 50, wewe una miaka 12, 14, anakwambia ujifelishe. Yeye katika vitabu vyetu vitakatifu tunaambiwa kwamba maisha ya mwanadamu ni miaka mingapi? 70. Sasa kama mzazi ana miaka 50, kwenye 70 amebakiza mingapi? Na kama mtoto ana miaka 14, kwenye 70 amebakiza mingapi? Sasa kwa nini wewe mzazi wa miaka 50, 60 umharibie wa miaka 12? Inakujaje hapo? Na wewe mtoto unakubalije? Kwa sababu wewe ndio unaanza maisha. Kwa hiyo hayo yote lazima tuyajue kwamba mlango wa kutoka kuuacha umasikini ni elimu. Na katika shule zetu nyingi mmeona kwamba elimu ndio msingi wa mafanikio, Wengine wameandika moto, moto wa shule. Elimu ndio mafanikio, elimu sijui ndio ukombozi, elimu sio ndio, elimu ndio kila kitu. Huwezi kufanya jambo lolote kwa karne hii bila kusoma, bila kuwa na elimu. Kwa hiyo ndugu wazazi, leo tumekutana hapa ili tuone ukubwa wa jambo ulivyo. Na sasa tuko tarafa ya Zoissa, watoto tarafa ya Zoissa ni wangapi? 74. Tunaenda tarafa ya Mlali, tunaenda tarafa ya Kongwa, ukijumlisha ndio unakuta 416. Wote wanapotea. Hii ni hatari kubwa, Mheshimiwa mgeni rasmi. Ni hatari kubwa, na hii ikiachwa mwakani hawawi 400, wanakuwa 700, siku nyingine nusu nzima wanakatika, kwa sababu wanaona kumbe ukifanya hivi inawezekana, ukifanya hivi. Sasa tumekataa kwamba hatutaki kuona hiyo tena, na tunashukuru kwa sababu umekubali kuja kutusaidia katika mapambano haya ya elimu. Bila shaka utatuongoza vizuri na utatusimamia vizuri na kupitia viongozi wenzetu.
Kwa jina naitwa Onesmo Mwalko Taiga. Kikao hiki nilinufaika kwa kusisitiza kwamba ina maana watoto warudie kusoma kwa maagizo makuu ambayo kwamba tumeelekezwa, tutaendelea kutekeleza.
Kwa majina anaitwa Msafiri Samuel Chiunji, kutokea shule ya msingi Liganga, kata ya Chiteke. Nimefurahi kwa kurudia masomo.